Mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke Elihuruma Mabelya amesema ujenzi na maboresho katika soko la Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam lililoteketea mnamo Februari 13 mwaka 2022 litaanza kutumika ndani ya kipindi cha siku 20 kuanzia Februari 4 mwaka huu 2023. Mabelya amebainisha hilo wakati akizungumza na Umoja wa Wafanyabiashara soko la Rangi Tatu wa Bisora lililopo kata ya Charambe eneo la Mbagala wilayani Temeke alipofika kwa ajili ya kutazama mwenendo wa ujenzi wa soko hilo tangu lilipoteketea.
Kama nilivyosema kwenye ahadi yangu, ndani ya siku 14, hazitazidi siku 20, wafanyabiashara mtarudi hapa, pote kutakuwa na jamvi, mtarudi kufanya biashara. Kwa wafanyabiashara hawa mliopo hapa, naamini mtakuwa mabalozi wazuri. Ijulikane kwamba soko hili ni la serikali na si vinginevyo. Na nyinyi mlioko hapa, sisi serikali tunawaangalia kwa jicho la karibu. Yeyote yule asije kuwabugudhi, tutachukua hatua. Hatutataka kuona mtu analeta vurugu ndani ya mali ya serikali na kuwakwaza nyinyi. Tutachukua hatua.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Charambe Twahiru Kamona amewaasa wafanyabiashara hao kujikita zaidi katika ajenda ya msingi ya kufanya biashara na kutoingia kwenye mtego wa kisiasa, huku akimshukuru mkurugenzi kwa kuwajengea miradi mingi ikiwemo barabara za zege, ukarabati wa masoko matatu pamoja na ofisi za umma.
Sisi kama wafanyabiashara tuko hapa kwa ajili ya kufanya biashara, tufanye biashara. Sawa jamani? Nasisitiza na mimi kama diwani wenu, tufanye biashara, tusije tukaingia kwenye mtego wa kisiasa tukatumika kama kisiasa. Mwisho wa siku sisi ndio tunaochelewa na sisi ndio tunaoharibikiwa na familia zetu. Kwa sababu tusiingie huko, si tustiki kwenye ajenda ya msingi ya kuisupport serikali inayoendeshwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutuletea maendeleo.
Tunakuahidi sisi tuna watu wenye akili timamu, hatutumiwe na wanasiasa, kwa sababu mwanasiasa anaweza kukutumia mpaka kubwaga. Sisi tunaangalia serikali inasemaje, ndio watendaji. Mwanasiasa sio mtendaji, yeye anatafuta mambo yake ili akuvute, mambo yake yaende vizuri. Sasa tunaomba sasa usitumie nawe siasa, soko tukamilishie, tuweze kurejea salama kwa amani kama tulivyovumilia. Tutaendelea kuvumilia, hizi siku zilizobaki ni chache sana.